Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza hongera kwa hiki kitu ambacho umekifanya leo hii.
Nakushukuru sana.
Sawa, Jumamosi kuna mchezo mkubwa wawakilishi wengine wa nchi, sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani kucheza mchezo wa kwanza hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Wewe kama mwakilishi wa uongozi ambao umekuja hapa leo kuangalia mazoezi, maoni yako ni yapi, lakini pia maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo kwa upande huu wa kwenu huku?
Kwanza maoni yangu nafikiri nitashare maoni na kila Mtanzania, tukiacha masihara pembeni kwamba zinapokuja mechi za kimataifa Simba linakuwa dubwana lingine kabisa, na ni moja ya alama nzuri za mpira wa Tanzania inapokuja michuano ya kimataifa kwenye uwakilishi wa nchi, na sitegemei tofauti sana hasa katika hatua hii na aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo na hasira za Simba kwa sasa, kwa ajili pengine niseme kwa matokeo ya michezo miwili ya ndani iliyopita ambayo hayakuwa ya kuridhisha sana. Naamini wachezaji, benchi la ufundi na uongozi wa timu unaona kabisa kuna kitu cha kuprove kwenye mechi hii. Ni bahati mbaya sana ASEC ndo wameingia kwenye reli za mnyama, mnyama akiwa anataka kuprove kitu. Kwa hivyo mimi nimekuja kuiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwatia moyo vijana na kuwahakikishia kwamba serikali hii iko nyuma yao na mechi wanayokwenda wanaiwakilisha Tanzania na si vinginevyo. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo mazuri, wamekuwa na session nzuri ya mazoezi na naamini kwamba matokeo yatapatikana siku ya Jumamosi.
Sawa, umeangalia mazoezi leo, umepata kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Pengine Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako hali za wachezaji, jinsi ambavyo walikuwa wanaonyesha, lakini pia morali kutoka kwa benchi la ufundi, lakini pia leo mazoezi amekuwa na bahati, jopo la uongozi amepata nafasi ya kutembelea mazoezi yetu.
Timu iko katika hali nzuri sana. Timu iko katika hali nzuri sana na mimi ukiniona hivi na ongea nikiwa kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo, kwa maana kwamba naamini matokeo yatapatikana dhidi ya ASEC siku ya Jumamosi. Na ukweli ni kwamba toka chini kabisa ya moyo wangu siamini kwamba tunaweza tukapata matokeo yoyote ambayo hayataturidhisha. Pengine utakuwa na matokeo yale ya Ahmed atakuja aseme kwamba tunawaomba radhi kwa ushindi mdogo wa goli 4 ambao tumeupata, vitu vya namna hiyo. Lakini kusema hali za wachezaji na uwezo wa timu, naamini kabisa ni timu ambayo inakwenda kupata matokeo.
Sawa.